Mtanzania wa kawaida anayekusikiliza, no reform, no election.
Ndio. No election. Yes.
Mnataka kitu gani kikubwa sana kibadilishwe ili muweze kushiriki uchaguzi mwaka huu?
Nimekuambia hivi, ukisema neno uchaguzi kwa Tanzania, kwa katiba iliyopo, kwa sheria zilizopo, kwa taasisi zilizopo, kila kitu kimeharibika.
Mnataka nini sasa?
Mambo mapya, mfumo mpya wa uchaguzi.
Kwa miezi 7 inawezekana, Lissu?
Nitakupa mfano. Sijui kama inawezekana, lakini hatuwezi tukaenda kwenye uchaguzi na utaratibu huu.
Miezi 7 ni michache lakini.
Sio, kwani Mungu amesema kwamba lazima tufanye uchaguzi wa Oktoba au Novemba? Ni sheria, ni amri ya Mungu.
Kwa hiyo Chadema mko tayari uchaguzi usogezwe, lakini mabadiliko yatokee?
Kama unasogezwa ili tufanye marekebisho makubwa yanayohitajika, mimi niko tayari. Niko tayari kabisa. Kwa sababu mfumo wa uchaguzi ukirekebishwa, ukiwekwa sawa, tutaenda kwenye uchaguzi, wananchi watachagua viongozi wanaowataka na viongozi wanaowataka watachaguliwa. Sasa hivi haiwezekani. Sasa hivi haiwezekani kwa sababu mfumo mzima umeharibika. Kwa hiyo ndio maana nimesema turudi kwenye hoja za msingi.
Sawa Lissu, wewe ni muumini wa kufuata sheria, ni muumini wa ukomo wa muda, ni muumini wa muda pia, na ni muumini wa kufuata katiba. Kuvusha uchaguzi, kupisha marekebisho unayotaka, hauoni kama utakuwa umevunja vyote hivyo nilivyosema unaviamini?
Hivi vilivyopo vina matatizo makubwa, havifai. Katiba yetu haifai. Unanifahamu? Tume yetu ya uchaguzi haifai. Sheria zetu za uchaguzi hazifai. Inabidi zibadilishwe. Ukisema tuzifuate, maana yake hiyo ni safari ya kwenda kuzimu.
Kwa nini Chadema sasa msiingie kwenye uchaguzi mkuu mkapata wabunge wa kutosha, pengine mwende bungeni mkapige kelele na kufanya marekebisho mnayotaka?
Tukiingia kwenye uchaguzi yeyote mwenye akili na anayejua mambo ya nchi hii hawezi akafuata huo ushauri wako. Kwa sababu
Mmewahi kuwa na wabunge wengi bungeni.
tumewahi, kwa sababu kulikuwa na uchaguzi. Baada ya 2015 uchaguzi hauwezekani tena.
Unajuaje hauwezekani kwenye utawala wa Samia ambaye hamjawahi kuingia kwenye uchaguzi na yeye?
Kwa sababu kwani hatujaona miezi miwili iliyopita. Kama inabidi uwe watu ili ushinde wenyekiti wa kitongoji,
Lakini huo haukuwa uchaguzi unaosimamiwa na tume ya uchaguzi, Lissu.
Tume ya uchaguzi ni ya nani?
Ilikuwa ni TAMISEMI wanasimamia uchaguzi huo.
TAMISEMI ni ya nani? Hiyo TAMISEMI ni ya nani? TAMISEMI ni ofisi ya rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Unanifahamu? Huwezi, yeyote mwenye akili hawezi ukienda kwenye uchaguzi kwenye mazingira haya haya, halafu utegemee tofauti na mwaka jana, utegemee tofauti na 2020, utegemee tofauti na 2019, wewe utakuwa una tatizo kichwani.
Kwa nini msitumie mbinu ulioshinda wewe sasa?